Kuliko mavazi yetu. Na tunapochoka, yeye ndiyo huanza kazi ya kutusaidia, na alijitambulisha kwetu kwamba ni muombezi na ni msaidizi. Ninachosimama hapa, nataka tumshukuru Mungu kwa msaidizi huyu tuliyepewa. Nyakati fulani tunapitia hali ngumu za magonjwa na kufadhaishwa na kuchoshwa moyo, bado Mungu yupo karibu nasi. Mwimbaji mmoja akasema, huyu ni rafiki wa kweli, hata tutakapoingia kaburini tu pamoja naye. Wakati fulani tunapofadhaishwa na kuchoshwa moyo, nikwambie tu, endelea kuinua macho yako kumtazama Bwana. Daudi anasema, nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wetu uko katika Bwana, na kwa sababu msaada wetu u katika Bwana, kanisa la Bwana, tunyanyue mikono yetu mbele zake.